Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. E bana, nakumbusha tu saa kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tukikuwekea pale YouTube, lakini pia ukusaidia kushare utakuwa umetisha ile kinoma noma. As we know, tarehe 28 nilikwambia nitakuwa moja kati ya mtu ambaye nitakuletea matukio yote kuanzia Diamond akiwa kwenye treni, vibe la njiani na mpaka sehemu anawafikia. Of course hii hapa ni hoteli ambayo Diamond Platnumz ambayo amefikia leo baada ya safari yake ya siku mbili kwenye treni kuelekea Kigoma, sehemu ambayo amezaliwa. So moja kati ya kitu ambacho kimenistaajabisha sana, nimekutana na Diamond Yanga. Nadhani kama unafuatilia Mbengo Online TV utakuwa unamfahamu mshikaji. Ni bonge moja la shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. So last time alifanya hivi, last time amekuja na hili. Hebu ngoja tumsikilize brother wangu.
Poa poa, inakuwa kama kawaida.
Kama vibe kama lote.
Mia mia.
Bana, kwanza ni kitu gani ambacho kimekusukuma kutokea Dar es Salaam mpaka Kigoma tena for the last time tena kuja kumsupport Diamond?
Unajua Diamond Platnumz Simba ni mtu amefanya vitu vikubwa sana ndani ya miaka 10 bila kushuka kimuziki wala kupungua kivyovyote vile kwake, na mambo yake yote yanaenda sawa. Kwa hiyo nimeona mimi moyo wangu nisiweze nikabaki Dar es Salaam kule, sina issue yoyote, sina kitu cha kufanya, niache kuja kumsupport Diamond Platnumz kwa miaka yake 10 ya ushindi wa sanaa ambao amefikisha kutoka hapo alipoanza mpaka hapa alipofikia. Yeah.
Kwa nini sasa hivi umeamua kubadilisha kabisa jina lako? Yaani umebadilisha title yani. Sasa hivi unajiita Diamond Yanga. Hiyo ilitokea wapi? Umepewa na washikaji au kutokana na vibe ya kumkubali mshikaji ukaamua tu bora nijiite Diamond Yanga?
Mimi katika ndoto zangu nazotaga za sanamu ni yani, nilijikuta tu siku nashtuka tu mwenyewe Diamond Yanga. Sasa nikajiuliza mbona imekuja Diamond Yanga, unajua? Kwa hiyo na pamoja na zile swaga zake na nini zote nilizozimeza nini, nikaona nisipoteze ile kujiita Diamond Platnumz labda nini, bora nijiite Diamond Platnumz Yanga na yeye uko akijiita Diamond Platnumz Simba.
Yanga imetokea wapi?
Yanga na mimi pia waga ni shabiki wa damu ya Yanga.
Kwa hiyo tukaamua kukopi huku Diamond, alafu then tukakopi tukapaste huku Yanga, au sio?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umekienjoy leo kwenye safari yako kutokea Dar es Salaam mpaka Kigoma?
Nilivyoongozana na mafansi wenzangu wa WCB kuja kutoa support, maana ilikuwa ni shangwe, maana tumekuja kwa furaha, tumekuja tukienjoy, yani tumekuja safari, yani safari ilikuwa haina gumzo yote, haina chochote, lakini tumefika salama. Yani mimi nilichoshukuru sana, tumefika salama, tumefika mpaka sehemu husika na tumekuja na vibe kama lote.
Unahisi una kitu gani cha ziada? Kwa sababu nimeona uliposhuka tu mara hii ya kitani kama wakazunguka hivi. Unahisi una kitu gani cha ziada na tofauti na wenzako?
Sijajua na nini cha tofauti, ila mimi nachozidi nazidi kumpigania Diamond Platnumz Simba. Yeah.
Kwa nini unampigia nia Diamond peke yake bwana kila siku Diamond Yanga?
Kwa sababu yule ni mtu nayemkubali sana, afu hamna mtu nayemkubali zaidi ya Diamond Platnumz Simba, kwa sababu swaga zake zote nimezimeza. Umeona, yani na swaga zake zote sijui nini, afu kila nikilala mimi huwaga naotaga sana mtu la Diamond Platnumz.
Last time Hyatt Regency maeneo ya Posta tulikutana, au sio? Na ndio ile siku Diamond alikukabidhi, ilikuwa 300,000, 400,000 au
Ilikuwa kama 460,000 hivi.
460,000.
Yeah.
Unahisi kwa nini alikupa?
Yani Diamond ni mtu wa watu, yeye alitoa kwa moyo. Sikujua ni kwa sababu gani wala nini, alitoa tu kwa moyo. Yeah.
Leo umemwandalia nini Diamond? Sawa, kwa sababu tunaona last time ulimpelekea penseli Alikiba, ukamwambia kwamba naomba matatizo yenu yakuishe, niliona posti yako nini mambo ya penseli, leo nimekuletea penseli, tuweke kila kitu clear, si ndio? Alafu kuna washikaji mara ya kitani wanasema ulipigwa bwana na Ali.
Walinitishia tu wale maraia, walinitishia tu maisha yangu, lakini mimi nikamwambia mimi
Nani huyo alikutishia Alikiba?
mashabiki tu Alikiba walinitishia. Kwa hiyo nikamwambia mimi mwenyewe muuni, unanitishia muuni, basi tutishiane. Fresh. Mimi nikamaliza kauli yangu nikakaa zangu kimya.
Unakumbuka kitu chochote ambacho mashabiki walikuambia kuhusu Ali?
Mashabiki wa Alikiba walinitolea kauli chafu kwamba one time moja wewe dogo, sijui unaingilia vitu ambavyo kuhusu tutakupaka mafuta. Nilicheka kwanza afu nikawasikilizia.
Kupaka mafuta vipi Diamond?
Asikuelewa, mimi niliwasikilizia tu nikamwambia basi fresh. Yeah.
So tarehe 31 tunaelewa ni kitu gani ambacho kinaenda ku happen katika viwanja vya Tanganyika, Lake Tanganyika of course. Ni kitu gani ambacho umemwandalia Diamond kama surprise ambacho kitamshtua ni tofauti na vitu vyote ambavyo ulishawahi kumfanyia nyuma?
Kwa kuwa sitoweza kuongelea, unajua sitoweza kuongelea, lakini mimi nataka tu waisubiri hiyo siku kwa hamu ifike hiyo tarehe 31 ili wajionee wenyewe. Siwezi nikaongea kitu bila hiyo siku haijafika.
Lakini anajua kama upo.
Hapana, hajui kama nimefika hapa.
Wewe rais akikuona itakuwaje?
Sijajua akiniona itakuwaje, lakini hajui kama nimekuja wala alikuwa na taarifa yoyote kama nitakuja maeneo haya. Lakini mimi kwa moyo wangu wa mapenzi ya dhati, kwa ajili jinsi gani ninavyomkubali, nimekuja kumsupport miaka yake 10 ya music. Kwa hiyo nimeamua nifike mimi mwenyewe hapa bila hata kuitwa wala kupewa taarifa yoyote.
Hivi ni kiasi gani tukipewa tunaweza tukamsupport Alikiba?
Yaani kwa Alikiba mimi naomba hata usiniulize maswali kwa Alikiba kwa sasa hivi kwa sababu bado kidogo. Yeah.
Kwa nini sasa?
Kama Alikiba tumwache Alikiba aendelee kupiga mziki wake na nini. Yaani aendelee tu kupambana. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho unapenda kuwashauri Team Diamond Platnumz?
Nizidi tu kuwashauri yani wazidi kumsupport Diamond Platnumz Simba kwa moyo wote, kwa sababu yule ni msanii aliyefanya mambo makubwa sana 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 katika nchi. Ametambulisha nchi kiundani na kiundani zaidi. Yani anastahili kupewa pongezi kubwa. Na laiti kama mimi mwenyewe ningekuwepo na uwezo, ningemtengenezea Diamond Platnumz sanamu kama zawadi ya milele maisha, ni hata watoto wanaokuja kuzaliwa karne ya 40 huko waje wakutane na kile kitu, kwa sababu ni kumbukumbu. Unajua mna mtu kama Diamond Platnumz Simba ambaye anafanya maajabu katika hii nchi ya Tanzania. Yule alikuwa anastahili sana kupewa support kubwa, alikuwa anastahili sana kupewa pongezi. Kama tuzo amepewa tuzo nyingi sana. Ya, tuzo tunazo nyingi sana paka nyingi sana, lakini ilikuwa tunachozidi kuomba sisi kama mashabiki wa WCB, Diamond Platnumz Simba atengenezewe sanamu.
E bana, Diamond Yanga anakumbuka kwenye 40 ya Nasib Abdul ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, tuliko wote pia. Eti ulizuiliwa kuingia mlangoni bwana na ukapigwa.
Hapana, pale nilizuiliwa, wakaniambia kwamba vipi dogo, nikamwambia mimi msinizuie bwana, mimi naingia ndani. Wakaniambia hauwezi ukaingia, nikamwambia basi fresh, nikatulia pale. Lakini nilivyokaa kidogo, nilipomwona brother Robbie Johnson, nikamfuata nikamwambia brother vipi, akaniambia fresh mdogo wangu unakuaje? Nikamwambia fresh. Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa nataka nije nimpe support Diamond Platnumz kwa mtoto wake kwa kufikisha 40 na nini. Aliniruhusu nikaingia ndani. Yeah.
Alikuruhusu ukaingia ndani. Labda wale bodyguard walijisikiaje yani?
Kwa sababu nao wanafuata sheria za wakubwa zao waliowapa ile ajira na nini, kwa hiyo walichukulia tu kawaida. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wanasema kwamba yule dogo tumwacheni bwana, ameshazoea kila siku anatafuta kiki tu. Watu kama hao sisi tunawaambia nini?
Wajue mimi sitafuti kiki, sifanyi hivi kwa ajili ya kiki, hii nafanya hii kwa mapenzi ya dhati. Hasa mimi kama kiki itanisaidia nini? Kwa sababu mimi sio mwanamuziki, siimbi wala sitarajii kuja kuimba ndani ya maisha yangu. Mimi na kazi yangu mimi ni kumsupport tu Diamond Platnumz Simba.
Nje na kitu, nje na kumsupport Diamond Platnumz, ni kazi gani nyingine ambayo tunajishughulisha nayo?
Mimi ni fundi welding.
Fundi welding.
Yeah.
Tunakupata vipi sasa?
Mimi napatikana pale Buza kwa Mama Kibonge, ndo ofisini kwangu. Yeah.
Lakini tunasikia mastori ya watu wa Buza kwamba Buza kwanza ni mbona unacheka? Yani watu wengi wameaminishwa kwamba Buza ni sehemu fulani hivi Swahilini nini uhunini
Yani niwaambie tu kwamba Buza ni mji mmoja mkubwa sana, au kijiji kimoja kikubwa sana. Maana kipo, yani tuseme tu ile, tusiite Buza tena, tuiite tu njia panda ya Ulaya.
bwana.
Maana ni kitaa ambacho nasema kinapenda vibe, ni furaha. Si unajua? Kwa hiyo yani yale maneno maneno tu apuzie, lakini ile ni njia panda kwenda Ulaya.
Tunawaambia nini neno la mwisho watu wanaobeza, watu tunaotokea Buza? Wanatubeza sana bwana. Waswahili wale wauni
Niwaambie tu atukome.
watukome. Asante kwa time yako bro. Poa.